Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wan-naf'a wal-intifa'. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa nufikha fi s-suri fasa'ika man fi s-samawati wa man fil ard illa man sha'a Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha wa wudi'a al-kitabu wa ji'a bin-nabiyyin والشهداء wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yudhlamun. Wa wuffiyat kullu nafsin ma 'amilat wa hum a'lamu bima yaf'alun. Sawa kwa wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala qalu bala qalu bala walakin haqqat kalimatul adhabi 'alal kafirin. Tutajitahidi tusogee mpaka hapo, Mungu akitusaidia. Semeni inshallah. Leo biidhnillahi wa tawfiqihi, na kwa baraka za mtume na mashehe zetu. Mimi ni mtu naye naitakidi kwamba mtume ana baraka na mashehe wana baraka na wazazi na mke na mume, basi hata mtoto ana baraka. Mimi wewe kama unaona hilo halipo, basi kila wa kullu ta'irin yatiru bijanahihi, kila mtu anaruka kwa ubawa wake. Ubawa wangu mimi baraka ni za Mwenyezi Mungu, lakini anao maagents. Sawa sawa. Mungu anao maagents wake. Sheikh wangu Sheikh Muhammad bin Ayub rahmatullahi ta'ala alayhi wa nafa'ana biulumihi wa nafahatihi, naongeza wa barakatihi. Siku moja alisema kutokana na wale wanafunzi wanaomuudhiudhi, wanamkera, wengine wanamtukana, akasema mimi mwenyewe sina neno, mimi mwenyewe boi wa Mungu, mtumishi wake, mimi sina maneno, lakini huyo anayemtukana atapambana na huyo bosi wangu. Sawa sawa. Sasa neno mimi kwangu kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini baraka. Sawa.
Na juzi tulitaja habari za baraka. Omba upate neema, alafu Mungu akubarikie neema yako. Neema ya umri uipate, alafu Mungu elimu uwe nayo kisha iwe na watoto uwapate kisha wabariki, mke unaye pia. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuwekea ile sunna, mtu akishaoa akishamaliza tu, wenzetu huko wanapigana mangumi, wengine wanapigana visukusuku, wengine wanasema, lakini Mtume anasema tufanyeje? Unamwambiaje? Barakallahu laka wa alaika wa jamaa bainakuma fi khairin. Barakallahu laka wa alaika, baraka. Kwa sababu mke tu akikosa baraka atakusumbua. Elimu tu ikikosa haina maana. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina, anasema hawalingani wajuao na wale wasio. Kwa hiyo mtu anayejua akikaa na asiyejua lazima ipatikane miza tofauti, kwamba huyu anajua huyu, kuanzia appearance, kuonekana kwake, kusema kwake, kula kwake, kufanya kwake, itofautiane na asiye. Lakini ukiwa na watu wawili, mmoja anajua mwingine hajui na hawana tofauti, hapo baraka imekosekana. Mmenielewa vizuri? Mtu kasoma we ta kule kwetu kasoma ta vitabu vyote vimemchanikia, lakini akipita hapa mjini kapita nani? Shakhsiyatul alimi maaluma, yani shakhsia ya mtu aliyosoma akitokea tu, hata kama hajakwambia unajua huyu vitu anavyo, yani vile anavyotembea, alivyovaa nini. Msalini Mtume Muhammad.